Mwenyezi Mungu asema wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, msitamani vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amefadhilisha baadhi yenu kuliko wengine. Ikiwa mtu amepewa kitu fulani, wewe hukupewa, usikitamani kile, kiondoke kwake. Usishughulishwe na kile ambacho kwamba kiko kwake. Lirijali nasibun mimma iktasabu, wanaume wana fungu lao walopewa kutokamana na vile walivyochuma. Walinisai nasibun mimma iktasabna, na wanawake vile vile wana fungu lao kutokamana na amali ambazo kwamba wamezifanya. Angalia Mwenyezi Mungu akaendelea kusema nini? Wasalullaha min fadli, muombeni Mwenyezi Mungu fadhila yake. Msishughulishwe na kule, rudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, rudini kwa mwenye kutoa, rudini kwa mwenye kugawanya, rudini kwa mwenye kupeana yale mafungu, mumuombe yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape. Wasalullaha min fadli, wacheni kuwahusudu, rudini kwa yule aliyewapa na nyinyi awape. Mama mmoja anajulikana kama Ummu Jaafar, alikuwa ni mama ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempa nafasi. Apita njiani siku moja akamwona maskini amekaa njiani. Yule maskini alipomwona Ummu Jaafar akatoa maneno akasema, Allahumma rzuqni min fadli Ummi Jaafar, ya Rabbi niruzuku katika fadla za Ummu Jaafar. Na sisi kama wanadamu twajua tena, tukitajwa vichwa vinakuwa vikubwa, jina lake limetajwa. Akisogea mbele kuna mwingine amekaa vile vile, anamwomba Mwenyezi Mungu, anasema Allahumma rzuqni min fadlika alazim, ya Rabbi niruzuku katika fadla zako ambazo kwamba ni kubwa. Mmoja anaomba nini? Fadla ya Ummu Jaafar, na mwingine anaomba nini? Fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili ujue kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekuandikia kitakufikia, hakiwezi kukukosa, na ambacho kwamba hajakuandikia hukipati hata ukaenda mbio kama hayawani. Ummu Jaafar anakwenda nyumbani, akaandaa kuku wawili, ama akamchukua kuku akamtia ndani yake dinari 10. Dinari 10 pesa nyingi sana. Alafu akachukua na dinari moja akatumana yule ambaye kwamba amesema Allahumma rzuqni min fadli Ummi Jaafar, apelekewe kuku. Ndio akifika nyumbani akimkata kuna dinari 10 ndani. Na huyu ambaye kwamba amesema Allahumma rzuqni min fadlika alazim, akaamrisha apelekewe ile dinari moja. Wakapelekewa kama alivyoamrisha. Zikifika pale, yule aliyesema ni ruzuku ya Rabbi kwa fadhila ya Ummu Jaafar, mpaka kutamka maneno yale, ina maana ni mtu wa tamaa, ina maana ni mtu ameshughulishwa na binadamu zaidi ya kushughulishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yeye hakujua kiliomo ndani, yeye anajua ni kuku. Akimwona mwenzake amepewa dinari, yeye amepewa kuku, akamwambia mwenzake, kwa hisani yako nipatie mimi dinari, wewe chukua kuku, kwa sababu dinari yanunua kuku kadhaa. Wakabadilishana. Angalia fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fadhila ya Ummu Jaafar, mambo yalivyogeuka. Huyu akaenda nyumbani na kuku na dinari 10, yule akaenda na dinari moja. Wasalullaha min fadli, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fadhila yake. Yeye ndo mwenye kupeana, atawapa kama alivyowapa wengine na ziada. Wama dhalika ala Allahi biaziz.